Zuchu na Diamond Platnumz wana ugomvi, yaani wamenuniana? Ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza kwa sasa kutokana na picha ambayo wawili hao waliionyesha usiku wa jana kwenye harusi ya Jux ambayo ni grand final, yaani zile harusi zote ambazo umezishuhudia za Jux ambayo hii ya jana ilikuwa ni ya nne, basi ndio mwisho, hautosikia tena kuhusiana na harusi ya Jux. Labda tu kuendelea kuona mapicha picha. Of course kile ambacho kilitarajiwa kuonekana kwa Diamond Platnumz na Zuchu sicho ambacho kimeonekana usiku wa jana, na hali ambayo imezua sintofahamu, taharuki kubwa kweli kweli, kwa sababu Bibi Zuchu alionekana kutokuwa na furaha. Alikuwa ni mtu ambaye hana amani na ni tofauti na ambavyo tumezoea kuwaona wakiwa sehemu moja wote wawili, aidha ni kwenye issue za mziki ama ni kwenye party tu wamealikwa ama party yao wenyewe. Kuna namna wanakuwa yani vile kama wapenzi nini, ndivyo ambavyo tumezoea kuwaona. Lakini kwenye usiku wa jana ebana, mambo yalikuwa ni tofauti kabisa na ambavyo watu pia walitarajia, kwa sababu nikusogezea story vile vile namna ambavyo watu walikuwa excited, yani walikuwa na shauku ya kutaka kumuona Diamond Platnumz na Zuchu wataingia vipi kwenye sherehe, watatrend vipi, watapendeza vipi. Lakini picha likaanza, tukaona picha tu za Zuchu mara ya kwanza, tukajua labda pengine Diamond Platnumz haendi, lakini baadaye kwenye sherehe unaambiwa Zuchu aliingia peke yake. Zuchu aliingia peke yake, Diamond aliingia peke yake, lakini katika hali isiyotarajiwa tena wakakaa viti tofauti, na Diamond alikuja kwa kuwahi, Zuchu alikuja kwa kuchelewa. Kuna wengine wanasema Zuchu alichelewa ndio maana alikaa viti vya nyuma, lakini hata kama umechelewa mpenzi wako yuko mbele, si anakuwekea siti jamani? Na hata kuondoka, unaambiwa Diamond aliwahi kuondoka akamwacha Zuchu. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kitu ambacho kinajadiliwa mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakikosa majibu kwamba ni kwa namna ipi. Na Zuchu kuna namna hakuwa na raha kabisa wala furaha, licha ya kujikalia peke yake, lakini marafiki na ndugu wa Diamond Platnumz walikuja karibu yake, yani wale ambao ni wa kiume walikuwa wanamsupport nini, na ila Zuchu alionekana katika hali ya yani ajaribu kuitafuta furaha haipo kabisa. Yani ni mtu ambaye amenuna, ni mtu ambaye alikuwa yani hana ile raha wala furaha. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje jamani Zuchu? Yani kama huyu hapa aliandika da, kilichotokea usiku wa Jux na Prisi kila mtu kimemshangaza kwa kweli, maana hatukutegemea kwa sababu ya Diamond Platnumz kila mmoja alikula 50 zake, yani kila mmoja kuna namna tu yani alikuwa na mudi yake, huyu kawahi kuondoka, huyu kawahi kuja, huyu kawahi kuja, huyu kachelewa kuondoka. Yani ni vitu ambavyo wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni vipi, lakini wengine wanajisema kwamba huenda ilikuwa ni kiki. Yes, huenda tu walipanga hiyo hivyo ili waweze kutengeneza kiki kiivo, kwa sababu hata wangeingia pamoja kuna namna pia wangetrend, na hata hivyo pia wamekuwa mbalimbali ili kumake ile headlines ama story, na ni kweli sasa hivi story zote zimehamia huko kwao. Lakini wengine wengi sana walicomment hapa kuona kwamba kama Zuchu kuna namna tu ya mahusiano, hapana, kwa kweli ayaache tu, kwa sababu anapitia wakati mgumu sana. Kama kupitia page ya Wasafi watu wengi sana zilipostiwa picha za Zuchu. Kuna muonekano wa kwanza na muonekano wa mara ya pili. Alibadili nguo Zuchu mara mbili. Kuna huyu hapa alicomment akasema, namuonea huruma mpaka nimechoka. I like her, ila relationship yake na Diamond sikuwahi kuipenda. Kozi ni mtu na bosi wake na imeleta ugumu wa kazi yake. Yani Zuhura wa zamani kapotea, hatoi nyimbo za maana za kusema ana perform tena kwenye tuzo kama za Afrima. Anatoa nyimbo za vijembe, anawaambia watu wafanye challenge TikTok na sio apate tuzo kubwa. So sijui atakuja elewa lini kuwa Diamond he don't deserve anymore. Kama kuna ana kama yani kuna napotezea her personal life, ila nikiona hivi yani naanza kutibuka lo. Lakini mwingine alicomment akasema king'ang'a, mwingine akasema she don't deserve Diamond, yani kwamba hastahili kabisa kuwa na Diamond Platnumz. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba Zuchu jamani, huyu demu atafute bwana tu, yule domo hamna muoaji mule. Unaona anamsikiliza mama yake. Lakini mwingine alicomment, yani message nyingi sana ama comment nyingi sana ni za kumuonea huruma Zuchu, namna ambavyo jana alivyokaa kutiatia huruma na vitu vingine kama hivyo. Lakini wanasema nampenda, namuonea huruma jamani Zu wangu. Huyu anasema kamependeza kenyewe, ila ndio hivyo aliyempenda sasa. Mwingine anasema kumbe nasikia hawajakula ubwabwa jana. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema hana furaha, mishipa imemsimama kama mbuzi wa albadili, hajapendeza na nguo za jana. Mwingine amecomment akasema kwamba jithamini hata kidogo, utakuwa wa kwanza ku move on baby girl. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment.
Kwenye posti mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonyesha Zuchu, of course, yani kila mmoja kuna namna tu yani aliweza watu wengine wanajiuliza mbona sasa hawakuongozana, mbona sasa hivi, mbona hivi. Yaani wengi sana waliweza kucomment na ni kitu ambacho mpaka sasa hivi hatujui. Kama ndio alisema mbona kama she's not happy, yani mbona kama hana furaha. Huyu mwingine alicomment akasema Zuchu umependeza, ila kwa suala la Mondi sikuingilii kabisa mpaka akuue. Mwingine akasema Mondi hataki shemeji yetu wa Nigeria amuone akiwa na Zuchu. Unafahamu Nigeria kule alienda peke yake, hakwenda na Zuchu. Pengine ndio kitu ambacho Zuchu ameamua kukishikilia hapo kwamba kama kule alienda akiwa peke yake na pengine watu walimuona peke yake, basi hata wa Nigeria waendelee kumuona akiwa peke yake. Mwingine alicomment akasema kwamba ndio maisha, unaona ndio maisha aliyoyachagua. Lakini mwingine aliandika kwamba anatia huruma, huku mwingine pia akiwa ameandika ila Mondi ana tabia mbaya. Kwa hiyo kuna namna tu anasema kuna namna Mondi anamkosea sana huyu demu hadi huruma. Imagine hapo kwenye harusi kila kapo hapo pamoja, ila yeye amemtenga hivi hadi sura ya Zuchu inajionyesha kabisa jamani kwamba yani Zuchu ametengwa. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amemtenga Zuchu kwenye hiyo harusi. Unafahamu kwenye sherehe kama hizi zile kapo kapo, hata kama kapo yako sio rasmi, kuna labda tu yani mtafuta ule ukaribu wa kuonyesha kwamba mko pamoja, bana mna nia mamoja. Na kusema kweli wengi, hata mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nasubiri kwa hamu, kwa sababu nilikuwa najua kabisa hawa ni marafiki wa Jux, kwa ni lazima wataalikwa, lakini lazima watakuwa pamoja. Lakini cha kushangaza ni sawa, tumeuona uwepo wao. Diamond alienda na Zuchu alienda, lakini kila mmoja yani zero, yani zile zero distance ambayo tumeizoea kumuona Diamond Platnumz na Zuchu hata katika sherehe, hasa katika sherehe za hapa ndani Bongo wakiwa pamoja, sio ambayo tumeiona. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amemtenga Zuchu, anamkosea Zuchu, anatia huruma, hata kama kuna ile hali ya kugombana pengine, ama pengine Zuchu alitaka kwenda na Diamond ila Diamond akamwacha. Kwa hiyo pengine ugomvi huu ulianzia nyumbani, ama ni kweli kabisa hawako sawa. Kama huyo amecomment akasema achana na Diamond, I said nimeumia yani. Mwingine akasema kwamba maskini hana furaha, anajikaza tu. Mwingine anasema kwamba anatia huruma. Bana, huyo anasema Dai yupo wapi? Pia hana rafiki, angekuja na wifi yake Esma basi. She's so lonely. Yaani kwani hana rafiki Zuchu? Angekuja basi hata na rafiki yake mmoja jamani. Huyo anasema jamani Zuchu alivyopendeza hivi, kwa nini Mondi hakuingia naye jamani? Huyo anasema kapendeza sasa, ila amekaa kinyonge hadi naumia. Kwa hiyo Zuchu kuna namna tu alikaa hana furaha, kama wanasema ila hana furaha, maskini Mondi kwa nini lakini jamani. Kwa hiyo huyu anasema muda mwingine mtu anahitaji utulivu wa peke yake jamani, kaamua sasa kutetea. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alimtenga Zuchu, lakini kuna wengine wanahisi kwamba huenda wamegombana, hakukuwa tuna namna, ilibidi wahudhurie hiyo sherehe na ndio maana hawakuweza kuingia pamoja. Huku wengine wanasema kwamba ni kiki tu ambayo wameitengeneza wawili hawa kwa sababu hivyo, yani kwa sababu wanajua tu hata wangekuwa pamoja wangeongelewa, na huko kutoka mbali kwao pia imetengeneza kuwa story na ndio kitu ambacho kinazungumziwa mpaka sasa hivi. Hebu achilia comment yako niambie kwa upande wako unafikiri ni kwa nini imekuwa hivi. Diamond Platnumz na Zuchu wameingia kila mtu tofauti. Lakini pia licha ya kuchelewa kwa Zuchu, kama mpenzi wake yupo si anamwekea siti. Ukizingatia Zuchu ni star mkubwa, kwa nafasi yake tu ingekuwepo, licha ya kwamba Jux alitoa onyo akasema kwamba ukichelewa utajua mwenyewe. Of course, zaidi hakuna mtu atakayekuwekea siti yako, pengine alikuwa anamaanisha hivyo na ndio maana pengine, lakini sio case. Diamond kawai wakati wa kuondoka, Diamond kawai kuondoka, Zuchu akabaki nyuma. Jamani, hawajaja wote, hawajaingia wote, hawajakaa wote na hawajaondoka wote. Alo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.